Hali ya biashara katika soko la Mombasa maarufu kama Shimoni imeonekana kushuka kwa kiasi kikubwa katika kipindi hiki cha Ramadhan ulioambatana na uwepo wa virusi vya corona COVID-19. Wakizungumza na KTV TZ Online, wafanyabiashara hao wamesema kuwa uwepo wa COVID-19 umesababisha baadhi ya watu kutofika sokoni hapo wakihofia kupata maambukizi, na wengine kutekeleza agizo la serikali la kuwataka watu kutoweka mikusanyiko kama njia ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo.
Hali ya biashara bado iko vizuri tu, haijalishi kuwa kuna corona. Changamoto labda maradhi inapelekea population kubwa watu wanabakia nyumbani, tofauti na vile mwanzo kulikuwa watu wengi wanajazana sokoni kipindi kama hiki, lakini kwa sisi wa biashara nazi bado haijatukosti katika hali yote ile.
Wewe kama mfanyabiashara unachukua tahadhari gani kujikinga na maradhi haya ya corona?
Jambo la mwanzo namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maradhi haya, lakini la pili kuna sababu ndogo ndogo ambazo tumeambiwa tujihadhari. Mfano kama na hiki kiziba pua hapa ambacho ninajiziba na dawa yangu mwenyewe kila baada ya dakika fulani nakuwa napaka mikononi na ninapotoka hunawa, na vile kugusana na watu mikononi kidogo inakuwa napunguza kwa kipindi kama hiki. Mtu akija tunasalimiana katika hali za kawaida tu pasina kupeana mikono.
Tahadhari tunachukua kubwa sana, kwa sababu kama unavyoona, kile unavyoona pale kuna maji ya kunawa, sanitizer za kutosha, barakoa za kutosha ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kujikinga. Then kwamba ukilipata hili tatizo ni kwamba Mungu mwenyewe ashaandika, lakini tunakuwa tunajikinga vya kutosha sana. Na akija unaweza kumwambia mwamba wanao, au sio bana? Nawa ili tufanye biashara, lakini sometimes kwambia bana mimi nishanawa au ni nawe nataka nile nini? Chakula umeniwekea, unafanyaje sasa? Mimi cha kusema kwamba maradhi yapo na tujikinge sana ni. Na tujikinge kwa sababu ukijiachia ukipata maradhi basi amini kwamba unakwenda kuiharibu familia. Kwa sababu unapokuwa umeumwa, baba atakuja, mama anakuja, mtoto anakuja na wote utakuwa umeambukiza. Kwa hiyo kujikinga, yanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Yaani biashara kwa kweli imeteremka kidogo, isipokuwa kuna baadhi ya vitu ndio vinakuwa vipo bei. Lakini hata kama biashara imeshuka, lakini tatizo ni kwamba wanunuzi hamna. Wamekata kwa sababu ya haya maradhi. Tena ni muda mrefu, kwa sababu wengi walikuwa wanategemea ni wale wateja mahotelini, ila ni huu ni mwezi unakaribia wa pili tena hamna, kwa sababu wale ndio wengi ambao wanaweza kutupa company kuliko ni hata wanunuzi mmoja mmoja. Sasa hapa saizi kwa kweli tunakuwa tunakuja mtu apate alau ile riski yake ya kula tu basi.
Imezoeleka kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhan, bidhaa mbalimbali huwa zinapanda bei, hasa vyakula pamoja na nafaka. Je, kwa mwaka huu 2020 katika kipindi hiki cha Ramadhan, hali ipoje ukilinganisha na mwaka uliopita?
Zile Ramadhani za mwanzo mwanzo zile, kuanzia Ramadhani ya kwanza, ya pili na ya tatu, biashara ilikuwa nzuri, lakini kutokana na hali sasa hivi hii ya mvua zimepungua biashara, bei imekuwa kidogo tofauti na vile vilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi mihogo imekuwa mingi, ndizi nyingi, na kama mnavyoviona hivyo vijimbi vimepungua bei kutokana na hali ya mazingira ya hewa ya mvua inavyonyesha.
Kuna tofauti gani kati ya Ramadhani zilizopita na Ramadhani hii?
Watu wamepungua sana sokoni, na zaidi hii corona imepelekea watu kuweza kubakia majumbani. Tofauti na Ramadhani iliyopita ilikuwa katika maoni mkanyagano mkanyagano humu sokoni. Lakini sasa hivi kidogo kumeonekana kuna watu wamepungua, si katika hali ile ya kawaida kama mwanzo.
Nazi ni kiungo ambacho kinatumika sana kipindi hiki cha Ramadhani. Hali ya bei vipi, imepanda au iko vile vile?
Ramadhani ya mwaka jana kwenye mwezi 5 tunazi ilianguka bei mpaka ikawa tunauza shilingi 800 700. Lakini mpaka sasa hivi nazi kubwa bado imesimama shilingi 1000 na ndogo tunauza shilingi 800 hapa sokoni. Kwa hiyo bado tunasema biashara ya nazi iko juu kwa kipindi hiki.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.